Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana ametupa tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Mithali, kitabu cha 4 sura ya 25 hiyo mstari wa 13. Biblia inasema, kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao, kwa maana huwaburudisha bwana zake nafsi zao. Katika kuishi kwetu hapa duniani tunatawaliwa na falme mbili, na katika kila ufalme kuna bwana wake. Kuna ufalme wa Mungu una bwana wake, na ufalme wa giza una bwana wake. Uaminifu katika kutekeleza na kutimiza yale niliyotumwa na kuagizwa kufanya, na kuwa mjumbe ambaye naleta faraja na furaha kwa bwana wangu. Sasa inategemea ni bwana yupi. Tunaposema katika kutumwa, sio kuambiwa sijui nenda kafanye hivi, nenda kafanye hivi. Kuna nini ambacho kipo kwenye ufalme huo ambacho mimi natakiwa kukifanya ama kukitekeleza kama mmoja wa ufalme huo ama mtendakazi wa ufalme huo, ambapo katika kutekeleza hicho ndipo ninakuwa na yani nafanyika kuwa mjumbe kuwakilisha ufalme huo. Katika nchi za hapa duniani zina mabalozi. Mabalozi ni wajumbe wanaowakilisha nchi zao, na katika kufanya kwao kazi wanawafurahisha mabwana zao waliowatuma. Na sisi tuliletwa duniani kwa kusudi la kumfurahisha aliyetuleta. Mungu alimwambia Musa akamwambie Farao awape watu wake ruhusa waende wakamtumikie. Katika lugha ya kawaida mtu anaweza akaelewa kwamba kulikuwa na kitu Mungu alitaka wale watu wakafanya. Yaani alitaka kuwatuma kwenda kufanya kitu, lakini yeye aliwataka watu wake warudi wakamwabudu yeye. Kwa hiyo zile kanuni ambazo tumewekewa sisi kama wanadamu na Mungu aliyetuumba, tunapoziishi na kuzifanya ama kuzitendea kazi, tunamfurahisha Bwana wetu aliyetutuma. Kwa sababu gani? Kwani tulitumwa duniani tufanye nini? Ndio hiyo sasa tunatakiwa tuzingatie yale tuliyotakiwa. Maisha yapo ambayo yanatutaka sisi kuyafanyia kazi, na kanuni zipo zinazotutaka sisi kuweza kuzitii, kuzitekeleza, ili basi tumfurahishe Bwana wetu, alafu ndio yeye aachilie sasa ule uweza wake kwenye maisha yetu, ili maisha yetu yaweze kuonekana yakiwa mazuri. Anasema kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, kwamba inapofikia wakati wangu wa mavuno hakutakuwa na struggle. Sasa tunaposema kwamba maisha yamekuwa ni magumu ya kung'ang'ana, ni kwa sababu kuna mahali hapajakaa vizuri. Yasingekuwa ya kung'ang'ana, ila yangekuwa ya kutekelezwa. Yaani maisha yangekuwa ni ya kutekelezwa yale ambayo yalikusudiwa ili maisha yaende. Sasa kwa sababu yaliyokusudiwa hayaendi, hayatekelezi, kwa sababu kuna mjumbe yule aliyeletwa duniani amekosa uaminifu kutoka kwake yeye aliyemtuma kuja duniani. Kwa maana alivyomleta duniani alitakiwa kuishi vipi? Kumcha Mungu na kumwabudu, na afanye kazi zake, atii kanuni za Mungu katika utoaji na katika maisha mengine hivyo, na kutokutumia vibaya maisha yake kwa kuchuja na kufuja maisha yake pia na yale ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo itakuwa mtu wa namna hii inapofika wakati ambao ni wa mavuno kwake, ambaye Bwana alimkusudia kuvuna, basi atavuna, kwa sababu yani atavuna bila misukosuko, atavuna bila kuhangaika. Lakini tumeangalia sisi tukaona kwamba maisha yetu hapa duniani hayana mavuno isipokuwa katika kuhangaika. Na katika kuhangaika huko sasa ndiko kunakotuleta sisi kwenye kushindwa kufanya sasa yale ya Mungu, kwa sababu tulishindwa mahali fulani. Kwa hiyo anasema hapa yale ambayo tunayafanya ndiyo ambayo sio. Na Zaburi 1 anasema 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Sasa tunapoenda kwenye mashauri yasiyo haki, kwa maana kutenda yale ambayo hatujatumwa, hatuwezi kumfurahisha aliyetuleta duniani. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Tunaposimama katika njia ya wakosaji, tunamuumiza yule aliyetuleta duniani, maana tunafanya yasiyo. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tunamuumiza yeye aliyetuleta duniani kwa sababu tunafanya yasiyo. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Tunapotafakari sheria yake Mungu ndio inatuwezesha sisi kufanya yaliyo stahili. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji kwa sababu maisha yake atabeba unyevunyevu. Unyevunyevu ule ndio unaorutubisha maisha ya mtu, hata inapofika wakati wa kuvuna basi unavuna kiulaini. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa, sivyo wasivyo haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Hao ni kama makapi yapeperushwayo, unaona, na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana anajua. Kwa hiyo anaweka unyevunyevu mahali ambapo kuna mtu anatii na kufanya yale anayomkusudia, aliyokusudiwa kuyafanya. Hivyo tafakari ya leo inatufundisha nini? Inatufundisha kuwa watii mbele zake Bwana na kufanya yale atupasayo. Tulinde afya, tulinde maisha yetu, afya za miili na afya za maisha yetu, ili tuweze kumpendeza yeye aliyetuleta duniani, hata yale maisha aliyotuwekea hapa duniani yaweze kubeba virutubisho vya kuweza kuzalisha. Bwana Yesu tusaidie. Hatuwezi peke yetu. Ndio maana tunakimbia huku na kule, lakini tunatamani kuona neema yako ikiwa pamoja nasi na utukufu wako ukiwa pamoja nasi. Ukatutendee Bwana kwa uweza wako wa pekee na mamlaka yako. Tunaomba rehema katika njia ambazo tulizokwenda nazo zisizofaa, hata tukawa katika maisha ya kusukumana. Tunaomba ukaturejeshe katika unyevunyevu wako, ili ukatupande hapo tena, ili maisha yetu yaweze kutembea kwa jinsi ambavyo Bwana ulikusudia, na wewe ukajitukuze katika maisha yetu wakati wa mavuno, nasi tukayafurahie mavuno wakati wa kukutukuza wewe pia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.